President William Ruto has hit back at the opposition for threatening to call for nationwide protests, saying they intend to incite the youth to destroy property and harm the country's economy. The president, who spoke in Mombasa County, warned that the politics of hate and division are a thing of the past and should not be tolerated. Giverson Maina reports.
We're not going back to that era, President William Ruto told those calling for nationwide protests.
Ati wanasema ati wanapanga maandamano, ati wanataka vijana wa kufanya maandamano, ati wanataka vijana wa kufanya fujo.
The head of state accused the opposition of attempting to incite youth into chaos, challenging them to explain their agenda to the country.
Ati agenda yao ni kuondoa William Ruto. That is the only agenda they have. Hawana agenda ya vijana.
Addressing Mombasa residents, the first in command said when the election day comes, Kenya will be wise enough to choose a leader they can trust to work for them.
Ati ile mpango kubwa wako naye, nimewasikia kwa makini, wanawaambia vijana, nyinyi enda mtafute kura, mkuje mtupigie kura. Mimi nataka niwaambie, hata kama hawa vijana watatafuta kura, watatafuta kura ya kupigia maslahi yao.
Msimamo wa UDA is to have a Kenya that is all inclusive. Msimamo wa ODM na msimamo wetu is that we need to have a Kenya that is all inclusive.
On the UDA-ODM talks, he noted that the coming together of Kenya's two largest parties will not only boost their chances of re-election, but also solidify the country's unity.
Tumesema tunaunganisha chama ya UDA na chama ya ODM, tutatembea pamoja, tuhakikishe ya kwamba tunawaleta Wakenya pamoja.
Sasa tuko familia moja ya kisiasa. Mahali rais yako, mahali niko, tuko na Joho, tuko na Zamzam.
President Ruto further warned that his administration will not tolerate politics of hate in the run-up to the general elections. Giverson Maina, Easy Friday.